Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pole kwa msiba.
Asante sana, asante sana. Tupo sote.
Sawa. Tulikuwa tunaomba kwa kifupi utuelezee mahusiano yako awali yalivyokuwa na Ruge Mutahaba.
Ruge alikuwa ni mwenzetu. Ruge alikuwa ni mwenzetu kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa chombo cha habari cha elektroniki ambacho ni chombo cha habari kati ambavyo vinasambaa sana nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu na tulishatembelea chombo chake mara kadhaa na kuongea naye mara kadhaa. Na kamati ya maadili ya Baraza la Habari Tanzania pia ilikuwa inafanya kazi kwa karibu na yeye, na hapa tulivyokuwa tunatembelea, yeye ndiye alikuwa anaipokea kamati ya maadili na kufanya mashauriano naye. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kimekuja kwa mshtuko. Unajua, tulikuwa tunajua kwamba mwenzetu anaumwa, lakini daima kifo hakizoeleki. Na ukitilia maanani kwamba huyu ni kiongozi wa vyombo vya habari ambaye alikuwa kati ya viongozi wachache waliokuwa na ujasiri wa kusimama na kuongea na kutetea uhuru wa habari na uhuru wa uhariri, hata alipokuwa katika majaribu makubwa, lakini aliweza kusimama kidete kusema uhuru wa uhariri ni muhimu na uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu. Kwa hiyo kuondoka kwake kwetu sisi kama Baraza la Habari ni pigo kubwa, ni pigo kubwa, na tunachoweza kusema ni kwamba wanataaluma tushikamane na viongozi wa vyombo vya habari waige mfano wake. Sisi kama baraza tunapata faraja sana tunapokuwa na kiongozi wa chombo cha habari ambaye anaweza akasimamia hadharani haki ya vyombo vya habari. Tumempoteza Ruge, Mungu amlaze mahala pema.
Amina.